Ona habari njema mke wangu.
Habari gani?
Si ile misha nanili ya mabomba kuletwa huku kijijini.
Mm.
Nimepigiwa simu jana, sasa twende kwenye mkutano.
Ah.
Naona ndoa na harakati sasa za kuleta maji huku tupate afadhali mke wangu.
Ah.
Si unajua unasumbuka sana kubeba kichwani kutoka mbali.
Sawa, ila simahi kurudi.
Nawahi maana kwenye saa 7 hivi nitakuwa nimerudi.
Haya, sawa.
E,
Haya mme wangu, safari njema eti.
basi sawa.
Haya.
Nikirudi nikutume. Si hela ipo. Nimeacha 1000 mezani, umeiona?
Nimeiona.
Fanya hivyo sasa. Sawa dagaa, si unajua mume wako anapenda sana dagaa.
Na mme wangu naye kwa dagaa. Yaani mboga hapana kwa kweli jamani.
Hizo ndo nazipenda mke wangu.
Kila siku dagaa tu. Mme wangu hamna mboga nyingine lakini.
Mke wangu, si unajua hizo ndo napendelea.
Dagaa.
Umesahau.
Hata mboga za majani hamna, hata kuniambia nenda kanunue matembele hamna.
Mama mwenyewe aliniambia kwamba mwanangu wewe unapenda sana dagaa, ndo maana nawapenda. Nyama tushakula sana mke wangu kwenye maharusi.
Hapana mme wangu. Hizo nyama sasa sikia kuna harusi hujaja kunihemelea mimi. Umeenda kumhemelea mwingine huko, afu unaanza kuniambia kila siku nakula nyama, unakula nyama. Unakula nyama wapi? Mbona nyama sizioni?
Sasa mke wangu, tutakula nyama na maisha yenyewe ndo haya.
Ah, mume wangu kwa kweli mimi kama ni dagaa nimechoka. Na wala leo hata sivipiki. Kama unalijua hilo umenielewa?
We mke wangu jiulize, 1000 tunanunua dagaa, tunakula asubuhi na jioni. Nyama kilo 6,000 mke wangu kila siku inatoka wapi?
Hapana kwa kweli. We nenda, lakini sio kwamba napika dagaa. Mimi dagaa sipiki. Yaani kama uachie hela ya nyama mimi wala sipiki dagaa. Kama unalijua hilo mume wangu.
Sasa niseme nimekuachia buku. Sasa wewe kanunue mchicha dagaa upike, kama utaki acha, utajua we mwenyewe. Mimi naenda nawahi kwenye kikao.
Yaani mimi wala sivipiki. Wala sivipiki wala cha nini. Ndio unanikuta sipo nimefunga mlango nimeondoka. Na hizi kuni ni za shida. Sema sana. Hapo kwamba hii masika siku hizi kuni hata hamna. Alafu nasikia njaa.
Na mimi nilikuwa kupika dagaa.
Mimi dagaa sipiki.
Sasa nini? Nimekuja kumwomba tu hela shemeji.
Ha? Shemeji yako si yule pale?
Ndio yeye.
Nimemuona tuko polini.
We shemeji! Shemeji! Shemeji!
Anafanya nini huko? Simuelewi.
Unapika tena huku?
Mama.
Unapika tena huku?
Hata sielewi amejia nini.
Nilikuwa naangalia angalia miogo yangu hapa. Kuna wadudu dudu hapa wameingia kwenye miogo yangu, yaani nakwambia ni hatari.
Wivu tu ndo namsumbua.
Na nyinyi huku.
Sasa miogo tukachemsha, sio kila siku tule madagaa dagaa.
Mambo ya kijinga jinga tu shanza hapa.
Ah.
Hebu twende.
Sasa hivi tu. Haya.
Mke wangu unaionaje ile miogo?
Ikoje, iko vizuri.
Nimefurahi sana mimi. Nilikuwa nafikiri labda itakufa.
Hivi wakati mvua inanyesha.
Takiwa Jumatatu tuanze pale.
Kupalia mume wangu, kuweka wafanya kazi.
Hatutanunua chakula saa hizi naona. Miogo ina nawili tu.
Kuweka.
Njaa hapa hapa nanisumbua sumbua nakuta kama hajapika. Odi.
Tupo mdogo wangu.
Asante. Kaka, shikamoo.
Kama habari jambo.
Jambo.
Za huko toka. Tupo.
Asante.
Tupo.
Nilikuwa namuulizia huyu kaka, yupo hapa?
Nani?
Kaka yangu tunaishi naye pale nyumbani.
Amna, mbona hajafika?
Hajafika?
Eh.
Si atakuwa ameenda wapi?
Ni vipi kwani?
Mimi nimetoka zangu skulu huko, sikumkuta nyumbani.
Hujamkuta kwa ameenda kwenye mihangaiko yake.
Sasa kaka, labda shemeji atakuwa amepika. Nasikia njaa.
Shemeji yako, maana na mimi nimetoka huko senta huko muda sio mrefu sana. Ndo nimesijajua sasa. Ngoja ni. Wewe mkangu wewe. Wewe mkangu.
Shemeji, karibu shemu.
Asante shem. Hapa.
Salama vipi?
Nzuri, shikamoo.
Baba mzima.
Shemeji yako hapa ndani ana njaa. Hujali? Ndama hata tu nani nani humo ndani. Pale.
Kwa kweli ndio nilikuwa nimeanza kuwasha jiko nipike.
Mke wangu basi fanya haraka, shemeji yako ale ana njaa.
Hamna shida.
Eh, katoka shule ya jana.
Napika.
Fanya fanya haraka mke wangu.
Shem, lakini nyumbani wazima?
Wazima shem. Asante shemeji.
Hapa ndo nyumbani.
Tupo mdogo wangu. Mke wangu. Nendo kande ande wa shemeji yako aleti.
Hamna shida.
Eh, mke wangu. Mama.
Shemeji, ngoja nikuandalie chakula eti.
Mama.
Sawa shem.
Mwandalie mke wangu. Ah, mke wangu huyo.
Haya.
Wanapendana kweli, shem mzuri.
Eh, ndio hivyo kupendana mke wako nda.
Ah, umechagua kweli.
Eh, mdogo wangu. Si unajua? Usikosee kuoa.
Ni kweli.
Utatabika sana mdogo wangu. Ukitaka kuoa, chunguza kwanza.
Ni kweli unachunguza.
Odi odi hapo. Odi odi.
Ah, karibu mzee. Karibu.
Kama dawa mswaki hapo.
Da mswaki.
Dawa mswaki hapo white dent hiyo.
Hapa mzee.
Na sabuni na sabuni.
Na shilingi ngapi?
Sabuni nipe 300.
Ah, nikufungie.
Eh, nifungie nifungie.
Mteja ni mfalme. Haya, tupo mzee.
Eh, ndo tunafika sasa hivi tunataka tuingie huko.
Ah, wapi hiyo?
Ingia kijijini huko.
Ah, tupo tukalime.
Poa poa, masika hii.
Haya. Si wateja.
Asante asante.
Eh, mzee.
Mimi ngoja niende shambani kaangalia angalia mazao huko kama yameota vizuri.
Uende shamba?
Mm.
Mimi
Nawahi tu sasa hivi.
Ah, fanya hivyo siwahi.
Haya.
Okay.
Haya. Baki na kazi.
Haya. Huyu mwanamke nampenda. Nikimwacha tu hivi akaenda kweli peke yake. Afu shamba gani ameenda amependeza hivi? Kama wasiwasi ishaanza kuniingia. Maana sio kawaida yake kwenda shamba amependeza hivi. Subiri.
Ah, shemeji huyo. Wapi tena sasa hivi?
Sasa hivi nipo naenda huko shambani kuangalia mazao.
Ah, mambo ya shamba. Jamaa yupo kweli nyumbani?
Nimwacha yupo.
Ah. Sasa? Ah. Okay, sawa. Sio kesi. Wewe unaelekea shamba?
Vipi? Ndio.
Tutaonana basi mida atakuja hata nyumbani pale.
Haya shemu.
Eh.
Baadaye eti.
Haya poa.
Haya.
Eh. Sema tu ni shemeji yani. Goli kama Yanga hivi. Poa, haina.
Mume wangu. Mume wangu. We mume wangu.
Twende.
Mimi ngoja sana niende kisimani.
Uende kisimani? Hebu ngoja twende wote.
Kwa sababu gani twende wote?
Twende. Nataka nikusindikize.
Haya twende. Haya maji ya mbali yanaishi.
Sasa tufanye harakati tuletee visima. Tuletea mabomba. Masuala yanaenda vizuri. Saizi da unachoka kweli jamani.
Kwa kweli maji ya vijijini waga yanachosha.
Shaleta mabomba hapa hapana.
Kwa kweli hizi njia za hivi.
Yaani wewe acha tu.
Ndio kisima hivi. Mbona kibaya?
Kibaya.
Lakini unataka pale.
Kama umefikiri kwa mvua, naona mvua inataka kunyesha wiki hii.
Wewe, kaka usubirie mvua nyesi ndio wachawi wa mvua.
Sasa naomba nikusaidie mke wangu.
Nisaidie. Kumbe unanipenda.
Jamani. Toka mdoto hujagundua kama mimi na.
Kama unanipenda, nifanyie kitu kizuri.
Kizuri. Ah, mke wangu nitakufanyia tu wewe utafurahi utaenjoy.
Ah, nakusubiria. Tosha.
Tosha, lifunge tu. Njoo nikutishe. Ah, njoo nikutishe.
Unitishe tena wewe umesema kama unanipenda au?
Jamani kama unapenda kudeka.
Kwa hiyo unanipenda kiaje sasa?
Basi nitwishe mimi nitwishe.
Ninakutisha. Na limejaa.
Ah, yaani.
Beba sasa. Tuondoke.
Twende. Au unataka kunitangulia?
Tutangulie. Mimi ndo mwanangu. Haya maji ya huku yana shida.
Ah, ndio maana mkangu unalalamikaga. Yaani, unachoka kweli.
Umeona ulivyochoka?
Sana tu.
Mimi sasa nakwambia kwamba sasa kuna mkutano ili mlete mabomba mkatie hata hoja hamna.
Yaani kesho mkutano.
Umeona?
Ndio.
Aka katu kadogo.
Unajua sijazoea kazi ya wanawake hii. Sijasema kwa kuwa maupendo. Naamua nifanye hivi.
Ah, mume wangu nashukuru kumsaidia.
Mke wangu kufungua tu tusiache hapa na kufuli. Shika hapa peleka ndani. Ah, kazi kweli.
Nilete maji ya kunywa.
Sasa mbona maji hayajachemshwa?
Bado. Yale ya kwenye ile kopo yalisha.
Yameisha.
Du.
Dada anasema. Niambia, oh kaka, nikuache shambani nipitie mboga hadi muda huu. Nimekumbuka kitu. Ngoja niende kwa mzee Bakari. Maisha ndo haya. Maisha tunapambana nayo, hata kama japo kwa shida, ila Mungu katupa nafasi ya kuishi. Naipenda nchi yetu Afrika, tunafunga hapa sibane sana, dada atakuja muda si mrefu. Tufanya watu tubadilike.
Wewe Tausi. Tausi mkangu.
Beme wangu.
Njoo.
Vipi?
Sawa mkangu. Leo najisikia amani kabisa yani kukaa na mke wangu karibu.
Niambie sasa, ya mapya gani?
Gani mke wangu? Nipo tu hapa nini nafikiri nikuangalie. Ah, unapendeza leo.
Asante, uzuri unachangia, si unajua tena.
Shaona eh?
Hey!
Ah, mke wangu huyo.
Hello. Unajua tena?
Ile nakuchukulia haka. Najua labda nitaboge kwa mke wangu ndio katutoa sasa.
Hey!
Ah, sijakosea kuchagua.
Ah, niambie.
Safi mama la mama. Nakupenda sana mke wangu.
Mimi nakupenda mume wangu.
Kama unavyokupenda mimi.
Unalijua kweli kama nakupenda?
Ah, sijui, labda unionyeshe kwa kitendo.
Nakupenda. Nakupenda mume wangu.
Eti eh?
Tatizo lako tu unachoshindaga wivu. Una wivu wewe, sijai kuona.
Lazima niwe na wivu kwa mtu nimpenda.
Wewe wivu wako umezidi. Sio kama watu wengine, wewe umezidisha.
Mke wangu.
Ndio hivyo mimi nakwambia tu kweli mume wangu.
Elewa mimi nakupenda.
Yaani una wivu, yaani ile paka imepitilia.
Sasa unajua vijana wa saizi wakiona vitu vinang'aa wanaanza kumendea.
Unalijua kama umepitilia?
Lazima niwe na wivu.
We.
Sasa nisipokuwa na wivu kwako, nani nimuonee wivu?
Wivu wako umezidi ndugu yangu. Hebu punguza kidogo tu, kidogo tu punguza, ila umezidisha.
Ah, mke wangu. Basi mke wangu nitapunguza, lakini wewe usifanye mabaya.
Mimi nakupenda hivyo. Tena ninakupenda, alafu nikufanyie mabaya ya.
Unanipenda kweli?
Yaani nakupenda sana.
Kweli?
Ndio.
Basi hebu nionyeshe kama unanipenda mke wangu.
Mwa.
Mimi najua hivyo.
Yaani siwezi kukusaliti mume wangu hata siku moja, ninakupenda sana.
Eti yaani mke wangu ukienda hivyo, yaani elewa kwenye moyo wangu umekaa wewe tu.
Odi mzee Bakari. Mzee Bakari.
Yaani kwa kweli.
Mzee Bakari, mzee Bakari.
Ah, tupo tupo.
Asante, salamu alaykum.
Karibu.
Alaikum salam.
Ah, shemeji.
Be.
Wewe hebu nenda ndani, nenda ndani.
Habari ya saizi?
Safi, karibu shemu.
Ah, asante sana.
Karibu tupo.
Nenda ndani huko. Wewe ndani ndani.
Karibu.
Mzee.
Ah, umenikuta ndo nataka kuondoka.
Mdau tu.
Tupo.
Eti.
Hebu twende bana, ndo nilikuwa najiandaa hapa. Na mimi nitoke. Mara moja.
Mdau.
Sinaelekea kwenye kao.
Sasa mimi nilikuwa huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu. Haina shida, haina shida, twende.
Sikiliza sasa mzee Bakari, mbona haraka?
Twende. Si tunawahi mvua mvua hii, si unajua?
Haya. Sasa mbona sikumsalimia shemeji?
Ah, haina shida.
Umezidi. Mtaani hapo sasa hivi nasikia wewe ndio umekuwa tishio.
Mzee wangu unasikiliza maneno ya watu.
Hata watu siku hizi unasikia unasema mwanamke Bakari. Hii utaona wewe.
Kwani mimi nina matatizo gani jamani?
Sasa cha ajabu leo nakuja kwako unamfukuza anaingia ndani kwa nini?
Hebu tuachane na masuala ya mke wangu.
Ah, mzee umenikera leo siku ya leo.
Ah, mimi
Inatakiwa ubadilike mzee, ulishakuwa mtu mkubwa wewe.
hebu tuachane na hayo mada. Maana
Uwezo. Unajua kina Soni wewe.
Timaji
Wakiwa na silaha manisikia watu
Gongeni na ya Simba.
Ah wewe.
Karibuni sana.
Karibuni kijiweni sasa. Wewe Simba nani timu Yanga na ngoma kile.
Yanga bwana.
Simba. Simba.
Yaani sasa
Simba tumefunga goli saba.
Mbona nataka nikuulize swali.
Uliza.
Kwa nataka uniambie mimi pilani wa waganga wa kienyeji.
Utalinganisha
Hakuna mpira ambao haina waganga.
Wewe
Wewe ndio ulikuwa mganga. Ah, wewe ndio ulikuwa mganga. Wewe ndio ulikuwa mganga. Wewe ndio ulikuwa mganga.
Wewe pote tu.
Wewe ndio mganga.
Cheza sijui kule Arusha kule. Mapoda yale uwanjani yameisha, anamtafuta mlinzi.
Ah, wewe
Wewe
ndio mganga.
Bongo
Wewe ndio mganga.
Nyie mnajijua hapo sasa Simba na Yanga.
Mapoda alienda wapi?
Simba ya Yanga, Simba na Yanga wanataka wajue ni shida wale. Yaani waganga wapo hadi Uganza. Yaani kuanzia kule kwenye ligi kule na kuanzia kule.
Msimbazi umegonga goli 7. Ina maana ni mechi
mkondo wenu kale.
Mechi 7 za Yanga.
Kama vile nimepita kwenye mkondo wa Spurs.
Ona hisi leo Yanga anashinda.
Yanga. Ah, wewe makini wewe niambie matimu wewe ya nini kani hayo? Mimi na akili timamu ni
Yanga anapigwa, Yanga anapigwa.
Yanga ile ni timu yangu. Yanga analala moja. Yaani leo tunampiga mtu tatu.
Simba na Yanga sawa. Yaani mbeba kombe ni Simba.
Mfuniko hapo kwa.
Ila sasa Yanga mwaka huu anachokifanya ni kutengeneza mazingira ya ubingwa wa mwaka kesho na miaka inayoendelea.
Hana uwezo. Miaka 10.
Jamaa huyu. Haya bwana. Huyu si ajui mpira bongo huyu. Mwaka kesho anafanya uchaguzi. Pale mwenyekiti wa TFF anakaa ni wa Yanga.
Hata kama wachague wana Mungu.
Sasa hivi tumeshaanza kugombana mara sijui chama.
Acheni kuishi kwa kukalili.
Haya, kaa hivyo hivyo.
Unataka useme Yanga bebi kombe?
Yanga. Mwaka huu. Labda la kuchonga.
Wewe.
Yanga mwaka huu.
Kombe mwaka huu ni la Yanga.
Mwaka huu Yanga. Yanga mwaka huu kombe ya bebi.
Upende
Mwaka kesho sawa. Ila mwaka huu. Mwaka huu Yanga yaani Labda waende pale kwa kina pale.
na kikombe.
Wawaambie hivi jamani.
Labda atabeba ile la kina Ngolo pale walikuwa wanashindania pale.
Tuongeeni lifanane na kombe alafu tulizie la.
Ile la ng'ombe la kina ng'ombe na mbuzi.
Yanga bora ibebe na Mungu.
Na Mungu mpeni heshima na wawakilisha wa Tanzania.
Wewe kuna watu wagonjwa hapa.
Ah, heshima kwake.
Heshima
Sasa tuwakilisha wa Tanzania.
Itabidi tuoneshe uzalendo lakini
Akienda kule Sudani Kusini, sio watasema Watanzania wamekuja.
Ila kwani amepangiwa na kibodi.
Tukiwemo na sisi.
Nani? Nani?
Na Mungu.
Ukitaka Tanzania hakuna mpira. Hata timu ya taifa hatuna. Unasema hivi.
Wewe mbona
Tanzania kuna mpira? Ndio maana kocha yule Yule kocha wa shule yule aliyekuwa ana manage ile timu ya Taifa Stars siku ile.
mwenyewe amekubali.
Alisahau akamuita Wewe chama wewe.
Tuache wapi? Tuache wapi?
Ndio huko.
Wao walitufunga na penalti.
Walimuita sijui chama ndo nani?
Watunisia walitushindwa.
Chama eti kocha yule wa timu ya taifa ya Tanzania. Akaisi chama
Ya vijiweni haya.
Kidogo tu aitwe.
Ile siku Kiwashi Onyango mpaka
Wewe umeona Tanzania ungepigwa goli la pili ungesikia anamuita TK Master njoo huko. Sisi wenye akili timamu.
Na uzuri anamalizia kama mkataba aondoke.
Nani huyo?
Ile ni shida ile.
Huyo chama.
Ona kama ataondoka kama mkataba aondoke mama.
Nani?
Tuisira.
Tumuongeze mahela.
Si ana miezi 6.
Miaka miwili TK Master.
6.
TK Master sasa hivi hapo kwenye polarization.
Yaani ukatae usikatae ni miezi 6.
Mbona ninyi
Kagera kusema kwamba Kagera ameshamalizana na Simba.
Ndio maana mimi
Nani alikudanganya kama Kagera amemalizana na Simba?
Ila tatizo ni Tunaongeza
Mimi hiyo taarifa sijui, lakini Kagera hajasaini.
Unasikia? Tatizo ni hili.
Mnanichanganyia kabisa mafaili mimi. Kuhusu Yanga msiniambie. Yanga anabeba kombe.
Hamna. Kuna mafundi pale.
Hawezi.
Kama ni mafundi sawa. Jamani wazee, si wengine
Hawezi. Utarudi Kama hawezi.
Sisi kuwepo bwana.
Sitaki kupatana mimi na mshabiki wa Simba, mmesha nichanganya.
Ina maana kuambia ukweli umechukia.
Mimi nimekwambia Yanga inabeba kombe.
Umemwambia live.
Hebu niache niende.
Yaani kubeba kombe. Lazima sisi tuambie Yanga
Haiwezi.
Yanga ya omba omba lazima ubingwa mwaka huu.
Yanga ya omba omba jamani.
Yaani mkubali mkatae, lazima ubingwa mwaka huu kama
Kombe ni la Yanga mwaka huu.
Labda kombe la Mbata.
Nakwambia raundi hii hamchukui kombe.
Nasikia sasa. Hii habari ya kuona mchunga mke wako atakuja akuibie na unabaki unashangaa.
Kwanza walikuwa shaga ya kakaa. Mshakuwa mzee Bakari, mzee Bakari. Mzee Bakari inakuwaje huko kijijini?
Kalia hayo mzee.
Hapo sasa wewe mnanijadili mpaka pesa. Hiyo tabia sipendi.
Nakwambia hivi.
Eh.
Sasa
Samahani.
Bila samahani.
Yaani unajua, yaani toka nije hapa kijijini huwa nakuonaona hapa, wewe tunakutana kutana mara nyingi hapa. Unaishi mtaa gani?
Naishi mtaa Mtakuja.
Panaitwa kwa nani hapo unapokaa?
Panaitwa kwa Mzee Bakari.
Kwa Mzee Bakari.
Mm.
Umeolewa?
Ndio, nimeolewa.
Ndo Mzee Bakari ndo mume wako?
Ndio. Unamsikiaga?
Eh, namsikia sikia tu hapa kijijini. Kwa hiyo ndo mume wako kumbe yule.
Ndo mume wangu.
Da, kwa hatuwezi tukaongea ongea hata kidogo.
Mungu hapana, kwanza mume wangu ni mkorofi.
Ah, kuwa mkorofi sio sababu. Yaani tunaweza tukafanya ikawa siri hata sijui.
Tuongee nini?
Kuna mishe nataka nikwambie.
Mimi si nikwambia na mume nimeolewa.
Sawa, kuwa na mume sio sababu. Kwa hiyo unataka kuniambia watu wote hao walioolewa kweli waga waongei na watu njiani? Nielewe basi.
Ah, kaka wewe si nimekwambia mimi kwamba nina mume, alafu nimekwambia siwezi, umenielewa?
Sawa, lakini sio hivyo. Fanya mpango basi, kanifikirie basi, kanifikirie.
Eh, bwana wewe, mimi nimekwambia siwezi.
Ah, sio vizuri lakini.
Eh?
Hata Mungu hapendi. Tutakutanaga tu mbele kwa mbele huko.
Ah, mke wangu mdogo huyo. Jambo. Nakuona unafanya fanya usafi. Dadako yumo ndani?
Hapana.
Hayumo. Ameenda kisimani?
Eh.
Ameenda saa ngapi?
Sana.
Ana muda sana.
Eh.
Ah. Ana muda sana umesema?
Eh.
Ah. Wewe shemeji, natoka mara moja naingia sokoni.
Haya, sawa.
Haya, shemeji yangu.
Mwanangu kumbe sharudi.
Nimesharudi wapi? Hebu wahi nyumbani huko. Sharudi nyumbani.
Mbona amekuwa mkali?
Mke wangu, hebu nenda nyumbani.
Haya.
Kazi tunamshukuru Mungu. Sasa dadangu, kuna kibarua tumepata pale kwa mzee Asumani. Ila ni heka kulima.
Mko wangapi?
Niko mwenyewe hapa nakwambia tuwe wawili na wewe.
Kaka na huyu mtoto.
Tutaenda naye tu tunamtengenezea nanilia kitanda kwenye nkolonda anatulia.
Sasa kweli kaka, huyu mtoto kumlaza huko na hii baridi, mvua ikinyesha mvua kaka itakuwaje? Haya basi basi.
Sio mbali sana. Wewe kwa mzee Asumani si unapafahamu?
Napajua.
Nyuma ya nyumba tu. Kwa hiyo mvua ikinyesha tunajikinga kwa.
Kasema shilingi ngapi?
Ndio 40,000.
40,000?
Ndio.
Kulimaje kwanza, kupanda au?
Yaani kukelua na kulima kabisa. Kupanda na kuja kupanda.
40,000. Kaka, mbona hela ndogo sana?
Hapo unajua tutapata madebe mangapi ya mahindi?
Sawa, ni matatu lakini kaka hela ni ndogo, hiyo haitoshi.
Acha kudharau.
Japo maisha magumu lakini sio kivile jamani.
Acha kudharau dada.
Mimi kweli kaka.
Huyu mtoto anahitaji huduma. Eti anko njoo kwanza.
Mbona kwa mjomba wako?
Anko, mbona unakuwa mkorofi?
Sijui sijui vipi.
Babako mwenyewe kaisha kuacha. Mpuzi kweli anaambia.
Babaka atakuja tu.
Anko huyu.
Sasa hapa tunafanyaje sasa? Kuanza lini kulima?
Kesho asubuhi lazima twende shamba, hamna mjadala huko.
Mimi kaka najisikia vibaya.
Kwa nini?
Najisikia kikweli mwili wangu hauko vizuri, alafu kesho kwenda shamba.
Lakini kaka, hiyo hela ni ndogo sana.
Mwambie dada.
Ila tu sababu ya ugumu wa maisha nitaenda.
Sasa nahisi utafanyaje? Ni kwenda tu. Maisha yetu ndo haya. Bila kupiga kibarua tu. Miogo yenyewe imebaki michache humo ndani. Shamba nako haijakomaa miogo tuseme kwamba eti tutavuna. Kwa ni kwenda tu, hamna ubishi. Sawa dada. Sasa dada, mi kesho tatangulia saa 12 tu takuwa nimeshafika.
Haya, mimi nitakuja kwenye saa 1:30 sababu nitakuwa naamka asubuhi.
Mkorogee uji, ulete na mamichembe huko bana.
Mkorogee uji huyo mtoto.
Ana mambo.
Mjomba ameenda.
Mwambie anko nitarudi baadaye.
Wewe mwana sana, ona anapokuangalia. Jamani. Huyu mwanangu kesho ashinda shambani. Jamani, haya maisha magumu haya jamani. Baba. Maria. Maria. Maria? We Maria? Unafanya nini humo ndani? Tena shamba bwana, muda umeshaenda huu kwanza. Ah, nachoka mimi wenyewe magumu haya magumu. We kaka. Kaka. Kaka sasa umelala jamani, muda wenyewe ndio huu.
Muda umeenda?
Twende shamba.
Sikulala, nilikuwa narekebisha mambo humu ndani.
Mimi sasa kwanza ni hapo kwanza shachoka mwenyewe. Ah. Basi.
Sasa mbona mjarudisha mlango?
Maria kafunga mlango twende shamba. Jamani, hizi shida sijui za shida lini hizi shida jamani. Kila siku shida shida. Ah.
Sasa wewe dada, si unisubiri?
Sasa wewe kaka mpaka sasa hivi nafanya nini jamani? Muda wenyewe ndio sasa saa 2.
Nafunga mlango wangu jamani, naweka kufuli. Hawa mliozoea kuniibia, leo mnakuta kufuli. Mbafu sana. Kafanye tayari kabisa.
Umefunga mlango? Leo hivi michembe.
Wataibia wapi?
Ah, hayo ndio masuala kaka twende.
Leo tunapiga kazi, kesho tunamaliza.
Haya.
Ndugu zangu, eneo ndo kama hili tunaloliona hapa. Ila siku ya leo tunaenda kuanzia pale. Sasa utafanyaje?
Wamekuibia.
Wewe hamna kuniibia hapo. Wewe mwenyewe unataka hela ya daftari, hebu twende, acha ubishi.
Kaka, maisha magumu sana haya.
Wewe unalaumu, unabembeleza mtoto. Acheni kunitania muda wa kazi, sawa?
Hata kama ni kazi.
Nilishasema muda wa kazi. Mnyonyeshe mtoto wako huyo haraka haraka huyo anko.
Ah, nionyeshe mtoto kwanza, mtoto kwanza.
Nimekuibia tu hela.
Pisha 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 hapo. Kamchukue mtoto ukae naye kimvuli.
Wewe mahali ashika tu mtoto endelee huko. Unarudi au?
Ngoja nikimbize hii chafu.
Fanya haraka haraka kaka.
Ila wewe ungebaki nyumbani eti. Kaa huko. Mbafu. Dada kielele sasa.
Karudia.
Dada hajui kulima.
Pumbavu.
Analima kizembe kizembe tu ila kwa kula sasa.
Unaona hii kazi ni ngumu ni ndogo. Kaka nimechoka. Baba chokaga.
Dada unanikumbusha mbali.
Unakumbuka mbali?
Hebu kapiga kwa kasongi nikasikia vizuri.
Safi. Bora tu kupiga na wewe.
Sawa. Unadhani nashindwa?
Najua hajui.
Mayu shokaga. Mayu.
Umekosea. Sio mayo.
Ah, baba.
Baba.
Baba shokaga. Baba shokaga. Kaya ise ilaluha. Nikololo.
Kidogo ile sana waboyaga.
Sawa. No shida.
Kaka Lama. Kaka.
Naam.
Na una nguvu leo.
Sio nguvu tu.
Kaka ninaumbea hapa.
Upi tena wewe dada?
Kuna huyo mkaka ametoka mjini.
Wa wapi?
Sijui hata naishi wapi. Nimemwona tu anapomfuata mka mzee Bakari.
Anamfuatilia kivipi?
Anamtaka.
Oh, najua ya mke wa Bakari yako unaficha uongo.
Sina kwa taarifa yako nikwambie sasa. Sijakwambia. Mwenzie nimeshapata mchumba, muda sio mrefu.
Naenda mjini.
Naenda mjini.
Shule unamwachana.
Naenda kusoma.
Mbafu na wewe usisababishe kila mtoto akaa na baba yake.
Shule ni hivi, tunachukua uhamisho basi naenda naye mjini. Kila mtoto na baba yake, unamaanisha nini kwanza?
Haya, huyu mtoto wa kwanza baba yake yupo wapi?
Sishaachana au?
Haya, mmeachana mwaka umeisha.
Bado.
Unaongeza tena mume wa pili.
Kaka,
Kwa hiyo nataka waweke mbali dadangu.
Tulishaachana.
Badilika. Hayo sio maisha.
Niko zangu mwanangu, naenda nyumbani
Sasa sikieni. Hizi sheria za kwa tunakuja shamba dakika 2 mmechoka.
Tumalizia mwenyewe.
Oh, unasema nimalizie wakati ndo wa kwanza kuomba hela ya biki.
Mambo vipi? Safi. Kwa nini haujaja shule? Kaka alituambia twende shamba leo. Kwa hiyo kesho utakuwepo shule? Eh, nitakuwepo. Sasa hivi mitihani, Kama mwenyewe najua. Ila kazi kwenda shamba tu. Sasa kama kaka amekodi kibarua, kaacha kwenda kulima kweli. Sasa hivi mitihani kuwa unaacha kuwa unaenda shule utafeli. Haya, ngoja mimi nikuache, nilikuwa nimeagiza kuna dada. Haya. Ah, mimi naenda. Haya.
Mimi jana nilifeli.
Kwa ajili gani kufeli?
Kwa jamaa mmoja mjinga kweli, mara nyang'anya peni si nini, akanifelisha.
Kwa hiyo wewe kunyang'anya kalamu mpaka ndo ufeli?
Alinifelisha bwana dada.
Ulikuwa unaandika kuna daftari lake, ndio ulikuwa unaandika sasa utafeli.
Hata wewe kama unaandika sasa, mtu anakuja na kunyang'anya kwa huku juu na unakosa hapo chini.
Kwa hiyo wewe una kalamu?
Mimi na kalamu moja ya. Hata si unajua tena maisha hapa.
Je, hapa kaka akija, sijui tutafanyaje?
Tutakijua. Hasa yameenda toka asubuhi, sisi tutaendaje shule sasa? Anazingua na yeye.
Na kaka yako misele, anajitahidi.
Yaani hata hivyo tu huku nyumbani huku kijijini kwetu shule iko mbali. Hata tukichelewa. Kaka naye kaenda kutembea zake.
Tununulie tu basi tu tunaenda nazo shule.
Ndio hivyo inabidi atununulie baiskeli. Hata shule ni mbali. Hapo itabidi tununulie baiskeli kila mtu na kwake au moja tu tunabeba.
Ah, wadogo zangu.
Upo kaka?
Asante sana. Hebu kiti. Asante. Alhamdulillah. Baba, jambo. Baba. Mdau umetoka na shule? Mdau.
Mimi sijaenda tangu ulipotoka.
Kwa nini?
Sasa unajua kabisa shule ni mbali wewe. Unajua juzi nimekutana na Esther akaniambia bado siku chache tu tufanye mtihani.
Kwa hiyo mnataka nini wadogo zangu ili muende shule?
Tununulie hata baskeli tu. Si unajua kaka nani huko shule ni mbali.
Wadogo zangu, Si mnatambua hali iliyopo hapa nyumbani?
Naam. Ndio tunatambua, lakini nawe tunatambua kwamba shule ni mbali.
Hilo linafahamika. Tambueni wadogo zangu, hata ile ya debe la muhindi linakosekana. Je, ya baskeli itapatikana au mnataka kaka yenu nikaibe?
Sasa nawe kaka umeanza mambo yako. Yaani wewe kila siku hapo unatoka asubuhi hela ya baiskeli inakosekana kweli.
Kila siku misele tu.
Kaka utatuchosha kweli hapa nyumbani. Yaani shule mbali huko nafikiri kutoka huko hadi vijijini hadi mjini huko shuleni huko nafikiri wewe mchezo.
Chekechea mmeanza vizuri. La kwanza, la pili, leo la tatu mnataka mshindwe umbali. Mbona mwanzo mkusema baskeli?
Unakumbuka kipindi cha chekechea ulikuwa unatupeleka utupeleke?
Sawa, nilikuwa nawapeleka kwa baskeli au kwa mguu. Nilikuwa nawasindikiza kwa mguu. Sasa sikieni, sawa? Kwanza dada yenu.
Hatujui alipoenda.
Imetoka muda sana. Mmesha kula cha mchana?
Bado hatujala.
Sasa sawa, ngoja nitoke kidogo. Niende kwa mzee Asumani kule. Nikafuatilie hela.
Sawa kaka.
Makalia mishele tu. Yeye anaenda huko kuuza huko.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hey, wangu.
Mbona kasi? Vipi? Kuna nini?
Si. Yaani nilichokipata na kukiona leo. She.
Sikuelewi. Vipi? Kuna nini?
Eh bana. Mke wako, yani shemeji yangu mimi.
Mke wangu mimi?
Ambaye ni shemeji yangu mimi.
Ah, kawaje?
Eh bana, Sikiliza.
Anaumwa?
Twende. Twende. Twende, twende. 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 Nakwambia twende.